Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Malaika, mke wa Ricardo Momo, shemeji yake na Diamond Platnumz na Mange wa Kimambi. Baada tu ya Mange kuja kutusanua ishu hii ya madaktari ambao wamewafanyia sajali na kueleza kuhusiana na sajali ya Master Hawa, akisema Lulu amepunguza mafuta tu ya kwenye mgongo, kiuno na tumbo na mikono, na akaelezea kuhusu historia hawa na madaktari zao, yani daktari wa Malaika. Sasa wadau wamemsifia sana daktari ambaye amemfanyia sajali mke wa Ricardo Momo, yani Malaika. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake kuhusiana na daktari huyo, akisema kwamba ila daktari wa mke wa Momo ni kiboko jamani, lile tako lililowekwa huyu dada aise, nami nitampeleka cha usiku wangu, ngoja nijichange change. Kwanza akaweka emoji za kucheka. Naambiwa daktari aliyemfanyia sajali mrembo huyu ni kiboko, yani ni balaa. Daktari huyo baba ni hatari na nusu jamani. Unamtazamaje Malaika? Lakini huyu akasema kwamba angalia cha usiku asije kuja kuwa kama plastiki, rizika na cha usiku wako. Unaambiwa angalia cha usiku asije kuwa kama plastiki, rizika na cha usiku wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Nicole jamani ndo analitaka hilo. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila daktari wa Malaika kakomesha kwa kweli. Unaambiwa kati ya watu ambao wamefanya sajali mtu ambaye alikomesha ni daktari wa Malaika. Yaani madaktari wa Malaika kwa kweli ni balaa. Je, wewe unamzungumziaje daktari huyu wa Malaika na sajali ambayo amemfanyia mke wa Ricardo Momo jamani? Lakini huyu akasema kwamba yeye ndo alitaka hivyo. Indipendi unataka uwe vipi? Yani surgery ni wewe tu unataka uwe vipi? Unataka uwe na tako kama gari, unataka uwe kama na tako kama nyumba, au unataka uwe na kiuno kama moja? Yani unataka uwe na kiuno gani? Wewe ndo unamwambia, alafu yeye kazi ni kwake kukuchonga. Lakini huyu hapa akasema kwamba tako linatishia amani hilo. Lakini huyu akasema kwamba mitako kailundika huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kweli huyu daktari inabidi nimtafute, sio kwa mtako huu. Mdada amekuwa na shepu balaa, amekuwa na shepu la kutishia, amekuwa na shepu kama uchumi wa China. Unaambiwa Malaika ana shepu kama uchumi wa China, eh? Ana shepu kama uchumi wa China jamani. Ni bonge moja ya shepu, ni bonge moja ya dada ambaye shepu lake kwa kweli limekuwa likizungumziwa sana. Ndio maana unaambiwa Ricardo Momo hataki kuachia ule mzigo. Ukitazama lile shepu, hata kama ningelikuwa ni mimi, haki ya Mungu walai nisingemwachia huyu mrembo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wacha tuendelee kunywa maji ya chai yasije kutukuta ya dada Muna utumbo ukaoza, mtaka nyingi na saa upata mingi misiba, bora tubaki na shepu zetu kama konda wa Bugurula Malapa. Unaambiwa mtaka nyingi. Lakini huyu hapa akasema kwamba na madaktari wako vipi wewe? Lakini huyu daktari katisha kinoma noma. Lakini huyu hapa akasema daktari wa anti ni mwizi wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange heka heka za kusaka tonge hizo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi we Posh Queen ndo umeshindwa kumpata jamani. Daktari wa Posh Queen ndo umeshindwa kumpata. Lakini madaktari wa Zari the Boss Lady je? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Hamisa daktari wake mbona humtaji? Akaweka emoji za kucheka, unabaki na kina Lulu tu umewadanganya. Lakini huyu akasema kwamba dada utafika mbinguni umechoka, mbona balaa hili. Lakini huyu hapa akasema kwamba mkitaka plastic surgery ni chekini tu nifanye pia kwa bei nzuri sana. Lakini huyu akasema anti, mbona sijaona mafanikio yake jamani. Lakini huyu akasema kwamba hakika hili tako la Hili tako la unaambiwa hili tako la mke wa Ricardo Momo, hili ni balaa, hili ni kiboko, hili ni la kwenda kuombea mikopo kwenye vikoba. Unaambiwa kalio na tako la Malaika mke wa Ricardo wa Momo, shemeji yake Diamond Platnumz. Ni tako ambalo ni la kuendea kuombea mikopo. Lakini huyu hapa akasema kwamba yule malaika wa kipindi kile anavaa hijabu na baibui yuko alienda wapi? Yule malaika aliyekuwa anavaa hijabu na buibui nahisi alikufa. Huyu ni malaika mpya. Lakini huyu akasema kwamba wakishua bei mstupange jamani. Dimples mimi wapi? Nataka nikafanye sajali ya dimples. Madaktari wa mashangazi Tanzania. Hii ni balaa, hii ni balaa, hii ni hatari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo vile ninakaa ukiwa uchi wa mnyama. Du, hakika wanafaidi sana madaktari. Unaambiwa madaktari wanafaidi sana, wanafaidi kinoma noma. Madaktari, kati ya madaktari ambao wamesifiwa ni daktari wa Malaika. Malaika bana, daktari wako yuko vizuri sana kwa sababu sio kwa mshepu huo. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.